Mungu hatashare utukufu wake na wanadamu. Kamba zikateketea. Wakabaki wana enjoy kule kwenye tanuru. Mfalme akawa anacheki cheki, hey, we, hey, njoo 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 njoo. Afande. Sasa sijui mfalme wale waliokuwa wanamzunguka sijui kina nani. Njoo. Mbona jamaa kama wanacheza kule tena? Hivi hivi walikuwa wangapi? Akaambiwa watatu. Sasa mbona kuna wanne?
Wakati tunapita majaribu, tukipita na Yesu tutashangilia katikati ya majaribu, maana yeye atatutia nguvu. Haleluya, haleluya. Wakati unapita kwenye nyakati ngumu za kugua, za kufanyaje, Daudi alisema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Nataka mtu mmoja aseme Bwana yu pamoja nami, siogopi mabaya. Sema Bwana yu pamoja nami, siogopi mabaya.
Uhakikishe sasa uko na yeye. Haleluya. Sikiza. Ukipita kwenye magonjwa, ukiwa sijui na daktari bingwa, utadancha na huyo daktari bingwa atadancha. Sijui kama umenielewa. Kama kuna kitu kilitupa hofu ni corona. Na corona ilienda na madaktari wengi. Anayekutibu hayuko salama, anayetibiwa hayuko salama. Kwa hiyo hauhitaji kupita kwenye nyakati sijui na bima kubwa, sijui na daktari gani, sijui eti sijui na mahusiano na mkuu wa mkoa, sijui
Wewe weka mahusiano yako na Mungu, maana yeye hashindwi popote. Lakini hao wengine kuna mahali wanashindwa. Haleluya.